Mimi nishauza viwanja, nilikuwa na viwanja Baulishi, nishauza kama viwanja viwili hivi kwa sababu kwa hizi harakati, lakini pia nilikuwa na vitu ndani, vitu TV, so masofa nishauzaga. Na of course nilitokea kwenye kipindi kigumu sana, nilikuwa na hali ngumu sana.
Watu wengi wanamfahamu kutokana na kazi yake kubwa anayoifanya kuonekana kwenye matukio mbalimbali ya kitaifa na kimkoa, akiwa amevalia picha ya Mheshimiwa Rais kifuani na bendera mkononi. Lakini Msechu anakuambia si jambo dogo hata kidogo kufika kila mkoa.
Tukio lolote la serikali, yaani kuna moyo unaniambia nenda ukafanye kitu. Kwa kwenye matamasha mengi ya serikali nilikuwa naenda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba na mimi uwepo wangu unajulikana na unatambulika. Kwa hiyo nilishafikiaga kipindi nikafukuzwa na mwenye nyumba. Yaani tulifukuzwa na mwenye nyumba, anapigiwa simu bana, unatakiwa utoke. Nilikuwa nadaiwa kama milioni 1 na kitu hivi. Kwa hiyo nilikuwa na hali ngumu sana. Nao ukiwatafuta ndugu na jamaa wanakwambia wewe una hela, huwezi ukafanya kazi ya serikali usilipwe. Watu wanaona nina hela lakini sina hela. Kwa majina naitwa Michael Prosper Msechu.
Michael Msechu ni nani kwa ambaye amfahamu?
Kwanza Msechu ni ukoo, mimi ni kabila langu ni Mchaga, lakini pia ni mzaliwa wa mkoa wa Dar es Salaam, katika wilaya ya Kinondoni, katika hospitali pale ya Mwananyamala. Lakini pia mimi ni kijana mzalendo na pia katika nafasi yangu ni kijana ambaye nina matamanio makubwa sana ya kuifikisha nchi yangu katika sehemu fulani, tena hasa kwa vijana. Hususa tuna vijana wengi sana, lakini pia watoi ile uwezo wa kuonyesha uwezo wao katika kufikia katika malengo mbalimbali ya kuweza kuisaidia serikali yao, lakini pia na kutambua uwepo wao katika nchi hii ya Tanzania ni upi kama kijana. Lakini pia mimi ni professional. By professional ni mtu wa kuchukua matukio, cameraman, ambao kazi yangu pia nayo niliweza kujifunza na nikafanya kazi kwenye kampuni moja hivi. Baada ya hapo nikafanya kazi na mjomba Mrisho Mpoto, nilifanya kazi kwake pale, lakini pia nafasi ile ya kufanya kazi na mjomba nayo ilinipa nafasi nyingine ya kutambua na kuona namna gani ambayo kama kijana unatakiwa ufanye nini katika nchi yako. Kwa hiyo baada ya hapo nikaamua sasa moja kwa moja kujikita sana katika masuala ya kijamii. Kwa hiyo hususan tunatambua ukishakuwa katika sehemu ya kijamii pia nayo inaleta furaha, lakini inaleta amani, lakini pia inaleta faraja. Mimi pia nilipoteza wazazi wangu wote wawili, baba na mama, lakini nikaona kupoteza kwao kwangu kisiwe sehemu ya maumivu. Kwa hiyo niendelee kuhakikisha kabisa kwamba nina wazazi wapo nchini. Kwa hiyo mimi ni mmoja kati ya kuwaheshimu sana kina mama, lakini pia na kutambua kwamba wababa nao wana nafasi kubwa katika kuhakikisha kuiletea nchi yetu maendeleo. Kwa hiyo nikaguswa na harakati mbalimbali za watu wakifanya, lakini nikaona hapa kuna kitu kinatakiwa. Ndipo na mimi nikachukua maamuzi sasa.
Uliingia lini kwenye swala zima la kuhamasisha utunzaji wa mazingira? Kwani wengi tumekuwa tukikuona huko, lakini pia kwenye kuhamasisha matukio mbalimbali yanayofanyika hapa nchini.
Cha kwanza kabisa nilikuwa nafanya hamasa mbalimbali. Hamasa mbalimbali kwa kumaanisha kwamba katika engo tofauti tofauti, iwe kwenye afya, iwe kwenye mazingira, iwe kwenye kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo katika maeneo yetu. Lakini nikaona sasa na mimi nina nafasi ya kuonyesha uwezo wangu ambao ninao, lakini pia na kutoa baadhi ya vitu. Unajua sisi vijana, kila mmoja kijana ana uwezo, lakini namna kupata ule uwezo wako ulikopo ndani lazima ujishughulishe. Kwanza cha kwanza nilianzia pale Temeke, wilaya ya Temeke. Nakumbuka siku hiyo nilimfuata Mheshimiwa mkuu wa wilaya Mwanahamisi Mkunda ambaye alikuwa pale, lakini sasa hivi ni mbunge wa viti maalum. Nilimfuata pale nikamwambia Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi naomba niwe balozi kwenye wilaya hii ya Temeke. Kiukweli Mheshimiwa mkuu wa wilaya kipindi hiko akasema sawa, karibu sana. Ehe, sasa unaanzaje? Nikamwambia Mheshimiwa, mimi cha kwanza nataka watu wa Temeke wajue kwamba mimi ndio balozi wao wa mazingira, ili iwe rahisi kwangu, nirahisishie katika kwenda na kuwafanyia hamasa pamoja na watendaji wenye viti wanipokee, na mimi pia kuonyesha uwezo wangu kwamba tunatakiwa tuwe na utaratibu 1 2 3 Ili kuibadilisha hii Temeke katika swala zima la utunzaji wa mazingira. Kiukweli Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kipindi kile Mwanamisi Mkunda akaikubali, akasema sawa. Basi tukafanya pale video fupi, nikasambaza kwa watu, na yeye Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kipindi hiko naye akaisambaza kwa watu. Basi tukio hilo lilipotokea tu, mimi siku ya pili nikaanza kuingia site. Niliingia site, nilianza kata pale kama sikosei kata ya Mbagala, nikatoka hapo nikaenda pale kata ya Chamanzi, nikatoka hapo nikaa sasa kutembelea sasa zile kaya kuanzia chini sasa kuwafuata watu manyumbani, kuhamasisha utunzaji wa mazingira kwenye vyoo. Kiukweli hali ilikuwa sio nzuri. Kwa hiyo watu wakaona ile wakaitikia wakasema kweli tumepata balozi. Kiukweli mimi nilikuwa nafanya kazi masaa 24, yani kuanzia asubuhi mpaka jioni, watu wananiambia huyu jamaa analala saa ngapi? Kwa hiyo ile nayo ikawapa motisha watu, wakasema jamani tuna balozi. Lakini pia kufanya ile hamasa nikaona haitoshi, tunahitaji sasa wao wananchi wenyewe wachukue jukumu sasa la kufanya usafi kwenye maeneo yao. Wasitegemee sasa wale wakandarasi wale waliopewa tenda ile na halmashauri waje wawafanyie usafi mpaka siku hiyo. Kwa hiyo mwisho wa siku utakuta sasa watapata maambukizi, watapata magonjwa. Lakini sasa wao newe sasa waonyeshe ule uwezo wao kwenye eneo lao la wafanyabiashara. Hususa tunaenda sasa nao wanajitokeza wakiona balozi anaingia kwenye matope, balozi anafanya hivi. Sasa mimi kwangu ikawa ni sehemu mojawapo ya kuhamasisha wale kwa vitendo zaidi. Kama ni balozi wa mazingira wa kujitolea, lakini pia na mimi nina jukumu la kufanya usafi. Sasa wanajifikiria huyu mtu anatoka kwao, anatoka kwake, lakini anakuja kwako, alafu anakuhamasisha wewe. Yaani nakuja natoka nyumbani nakuja kwako na kufanyia usafi. Kwa hiyo nao ikawa inawagusa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nayo ikanipa mileage kubwa na watu wengi wakanitambua kwamba huyu kijana sio tu amevaa nguo za kiasili za Kimasai, lakini sio Masai, lakini pia anadumisha mila na kuitangaza vizuri vazi hili la Kimasai, lakini pia ni vazi ambalo nalo linatoa ishara, lakini linatoa fasi kwamba tuna Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia tunaye Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo wengi wakiiona wanapata picha, kwa hiyo unakuta ni vitu vingi ambavyo nimevivaa, lakini vinaleta inaleta maana.
Kile jambo linapoanza ama mtu anapolianzisha huwa lina mafanikio na changamoto zake. Kipi ambacho kinakufanya uendelee kupambana hadi leo hii?
Cha kwanza mimi najali sana, sijali mafanikio kwenye mali wala mafanikio kwenye kupata pesa, hapana. Mimi ninachojali mafanikio ni kuwatumikia wananchi, lakini pia na kutambua vijana wananitambua, lakini pia nao wanatamani kuwa kama mimi, lakini pia wanatamani kuona ninavyowatembelea, kuhamasisha maendeleo makubwa yanayofanyika na serikali ya awamu ya sita. Kiukweli cha kwanza mafanikio niliyopata, cha kwanza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ananifahamu na nilipata nafasi ya kutambulika kwake, ilikuwa pale Zanzibar.
Ilikuwaje ile siku?
Kiukweli cha kwanza nilifurahi sana. Nilifurahi sana kwanza ilinipa mileage kubwa, alafu ilinipa kujiamini zaidi na kuona kwamba ninachokifanya kinafahamika na kinatambulika. Na kijana yoyote ambaye unafanya kitu na wakuu wakaona unachokifanya ni njema na unafanya kazi kubwa, hilo ndo shabaha kubwa. Lakini pia nilipofika kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, naye alinitambua na mimi mwenyewe sikujua baadhi ya vitu anavijua. Kwa hiyo nami nikasema hey, kumbe bana Mheshimiwa Rais anaona ninachokifanya. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni sehemu ya furaha sana. Nilifurahi sana lakini pia na mimi nazidi kumpongeza sana kwa kazi kubwa na kwa kutambua uwepo wa vijana katika kuhakikisha kwamba wanaunga mkono jitihada na juhudi hizi ambazo zinafanyika na serikali ya awamu ya sita.
Turudi nyuma kidogo. Mheshimiwa Rais alivyokuita, nini alikuambia ambacho sisi watazamaji hatukijui?
Cha kwanza Mheshimiwa Rais, yani mimi mwenyewe sikutegemea kwa mfano, kwa sababu unafika kwa mkuu wa nchi anakuelezea wewe. Wewe yani nilishindwa kuzungumza kwa sababu yeye alikuwa very excited kwamba kuona mwanangu hongera sana, unafanya kazi kubwa sana na sisi tunakutambua na tunajua unachokifanya, endelea kufanya kazi kubwa na sisi tunakuona. Kipindi kile pia alikuwa Mheshimiwa Waziri ambaye ni mstaafu Kassim Majaliwa, naye alinitambua pale kwa sababu Mheshimiwa Rais ndo alikuwa anamtambulisha huyu kijana anazunguka nchi nzima, anafanya kazi kubwa sana, sisi tunamtambua. Kwa hiyo tukapata picha ya kumbukumbu pale, na mimi ilinipa furaha sana siku hiyo. Nilipotoka tu pale ni moja kwa moja kwenda kulala. Kabla sijalala kwanza nilisali, nilivyomaliza nikazima simu nikalala. Nilivyolala nilivyoamka asubuhi mbio zikaanza sasa kuendelea kukua na kasi zaidi ya ile ambayo nilikuwa nayo baada ya kupata ile kumbukumbu ya Mheshimiwa Rais.
Baada ya kupiga
Nikasema sasa Mheshimiwa Rais ananitambua, kumbe mimi sijui. Nikaona basi na kila sababu ya kuendelea kufocus na ninachokifanya, kwa sababu kila unachokifanya ujue unaweka kumbukumbu, lakini pia unaweka historia. Leo hata leo kesho sipokuwepo, lakini kuna kitu nimekiacha kwa jamii, lakini kwa vijana hususa kwamba kuna mtu hapa alikuwepo, alikuwa anafanya hiki kitu kwa moyo wake, kwa uzalendo wake, bila kujali maslahi, bila kujali fedha, bila kutaka hela kokote. Ni mtu ambaye amejitoa kwa ajili ya taifa lake.
Kuna wale watu walikuchukulia poa ama walikuchukulia kawaida wakati umeanza harakati zako. Mara baada ya kuitwa na kupiga picha na Mheshimiwa Rais, walirudi tena kukupongeza au waliendelea kunyamaza?
Cha kwanza watu kwanza wengi walituma tu message, hongera sana, tunakuombea, fanya kazi kwa bidii, endelea hivyo hivyo na moyo. Lakini pia kukaongeza wigo mpana kwa watu mbalimbali kutaka nifike katika maeneo yao na yani nisaidia pia na kuongeza uaminifu zaidi, kwa sababu mimi ni kijana ambaye nimenyooka, sina kona kona.
Unaongeza uaminifu.
Kwa hiyo ni mtu ambaye nikifika sehemu pia nasaidiana na waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakuu wa mkoa, kuona kuna changamoto gani ambazo zipo katika mitaa na kwenda kuziwakilisha, kuwapatia iwe ni sehemu mojawapo ya kuweza kuzitatua. Lakini pia huwa nikifika katika maeneo wilaya au kata, huwa nashirikiana na wale watendaji kuona namna gani ambavyo tunaendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nayo ikaongeza wigo mpana kuaminika, lakini pia na watu kuheshimu zaidi, kuongezea kwamba mtu huyu akifika basi tunaomba tutambue anapofikia, anapolala, ili asipate kuzuliwa na kitu chochote. Lakini pia na nyingine ilinisaidia unapofika, kwanza nilikuwa nafika sehemu watu, huyu nani tena amevaa nguo za Kimasai Masai na huyu hawa ni wale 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 wale, ndio wauni wale, ndio chawa chawa wale. Sasa mtu akiona sasa kazi ninayoifanya na kikubwa kwao, nayo ikaonyesha namna gani huyu bwana huyu kweli ni mzalendo, kwa sababu ninachokifanya ni kwa ajili ya kutoa elimu kwa umma, waelewe serikali yao, wasiogope kuingia kwa mkuu wa mkoa, wasiogope kuingia kwa mkuu wa wilaya, wasiogope kwenda kwenye ofisi ya waziri mkuu, wasiogope kwenda kwenye ofisi ya rais, wasiogope kumuona mtu wa serikali kama ni mtu wa kitofauti au ni mtu ambaye akipewa neno au akipewa maneno, akipewa changamoto basi anazipuuza. Iwe ni sehemu ya kufikika na kutoa hoja zao na kutoa changamoto zao ziweze kutatuliwa kwa wakati.
Ziara zako ambazo unafanya kuhamasisha kwenye mikoa mbalimbali na maeneo mbalimbali hapa nchini, changamoto zipi ambazo umewahi kuzipata ambazo huwezi kuzisahau na zinakupa moyo wa kupambana zaidi pindi unapozikumbuka?
Changamoto ni nyingi. Cha kwanza changamoto, unajua hizi shughuli ambazo zinafanyika, cha kwanza usipokuwa na imani na usipokuwa na uzalendo, lakini pia yani usipokuwa na uaminifu, vyote hivi vinaweza vikakupotezea sehemu. Yani unaweza kupotezea nafasi, lakini pia vikakupotezea fursa mbalimbali. Cha kwanza changamoto kubwa, unajua unapofika katika mikoa, katika wilaya, unatoka mjini unaelekea labda Mbeya, unaelekea Mwanza, kuna gharama hapa, kuna usafiri hapa, kuna maradhi hapa. Kwa watu wengi wanauliza huyu mtu hivi vitu anafanyaje fanyaje, inakuwaje kuwaje, na huyu mtu mbona hapumziki? Huyu labda ana begi, huyu ana mzigo.
Mzigo mkubwa.
Hapa ndio swali kubwa sana watu wanauliza. Kiukweli niwaambie tu mimi sina begi. Sina begi, yani sina begi na sina mtu ambaye kusema kwamba niseme huyu atakuwa ndo ananifacilitate kwa ajili ya kufanya hizi ziara zangu. Huwa jambo hili najitoa. Mimi ninafanya biashara ya kuuza chipsi pale Tandale, lakini pia na shughuli ndogo ndogo tu Za kiuchumi. Kwa hiyo huwa najibudget kama ninakuwa na kiasi kidogo kinaweza kikanisaidia siku hizi na kwenda. Lakini of course unapofika kwa mfano katika mkoa, labda unaingia mkoa wa Tanga, mkuu wa mkoa amenipokea, ananiambia mwanangu njoo. Anaona kazi ninayoifanya. Anambia mwanangu huyu atalala hapa, atafikia hapa, kuna nauli hii hapa. Basi nasema inshallah nashukuru. Sio malipo bali mtu anaguswa na kile ambacho unachokifanya kwa sababu anatambua uzalendo unaofanya na kazi kubwa unaoifanya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, na namna ambavyo unavyojituma, na namna ambavyo vitu vinakwenda watu wanaona, kwa sababu mimi huwa napenda kufanya kitu kionekane. Kwa hiyo huwa sizungumzi sana bali vitendo vinakuwa ni zaidi, ili watu waone feedback, waone matokeo, waone matarajio yao walikuwa wanatakiwa waone nini. Kwa hiyo ndo hayo mambo ambayo nayafanya. Hali ngumu sana kwa sababu nilikuwa nikipata hela yangu ya kazi ya production, ile hela na budget kidogo nyumbani, nyingine yote naendelea kwenye ziara. Na kuwa napanda mafuso malori na kwenda kwenye ziara nafanya hizo shughuli. Lakini pia wakati mwingine kuna tukio lolote la serikali, yaani kuna moyo unaniambia nenda ukafanye kitu. Kwa kwenye matamasha mengi ya serikali nilikuwa naenda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba na mimi uwepo wangu unajulikana na unatambulika. Kwa hiyo nilishafikiaga kipindi nikafukuzwa na mwenye nyumba. Yaani tulifukuzwa na mwenye nyumba, anapigiwa simu bana, unatakiwa utoke. Nilikuwa nadaiwa kama milioni 1 na kitu hivi. Kwa hiyo nilikuwa na hali ngumu sana. Nao ukiwatafuta ndugu na jamaa wanakwambia wewe una hela, huwezi ukafanya kazi ya serikali usilipwe. Wewe unavavaje hivyo, unakaa kaa hivyo, utakuwa una hela ndefu wewe unalipwa. Kwa hiyo sasa unakuta hata mwenye nyumba naye kashaibeba ile kalia kwamba wewe unafanya kazi ya serikali ushindwe kulipwa, unasafiri unatoka mpaka huku. Kweli wewe una akili gani? Kwa hiyo sasa basi nikatokea kuna mtu alinisaidia. Alinisaidia sana. Aliniambia bana wewe njoo leta hivyo vitu vyako, nilienda kukaa Chanika nikahamisha vile vitu. Nikavipeleka huko. Basi mimi nikawa nimekaa ghetto kwa washikaji. Sasa naanza kusema mpaka nijipange tena upya niweze kukaa sehemu nyingine. Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana kwa sababu watu wanavyokuona wanakuchukulia huyu mtu ana mzigo wa kutosha, ana hela, kapewa kwa ajili ya kufanya hivi. Lakini hapana, unafanya kwa sababu ya uzalendo, lakini pia kwa sababu ya kuhakikisha kwamba vijana nao wanakuwa kipaumbele kwenye kuitumikia nchi yao.
Mtaani watu na vijana wengi wanaamini una hela nyingi sana, yaani una mzigo wa kutosha, ndio maana unaweza kuzunguka kila mkoa na kuhudhuria kila tukio.
Watu wanaona nina hela, lakini sina hela. Ukweli ni kwamba sina hela na sipo kwa ajili ya kupata hela, nipo kwa ajili ya kuhakikisha vijana na kizazi hiki kinatambua kwamba kuna kijana alipita, alikuwa anafanya jambo fulani la uhamasishaji wa juu ya utunzaji wa mazingira, lakini pia juu ya serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pia kikubwa, rais wetu anafanya kazi kubwa sana. Sisi vijana tujitoe. Tujitoe kwa moyo mmoja na rais anaona. Kwa hiyo na mimi hilo nafarijika sana.